Sasa memuuliza Wakazi, bifu hii ambayo inaendelea au hii battle inaendelea kati ya Nikki na P the MC ni kwa sababu ya huo mchongo wa wewe ambao ulikuwa unausimamia wa kwenda SA na mwana akazingua kwenda.
Mambo ya mchongo, mambo ya nini, yote haya hayahusiani kiukweli. Yaani wewe mtu kapiga picha, wewe umemdisi kwa sababu kapiga picha, yeye kakujibu baada ya kuwa umemdisi effort zake, yeye anajihangaika kujisogeza na kuongeza wigo, kuongeza network na mtandao wake na watu na kupiga picha ya ukumbusho, afu wewe unambeza. Kwa hiyo P the MC ku react vyovyote vile ni sahihi kwa upande wake yeye. So mimi sio kwa sababu eti mimi mratibu niongelee hiyo kitu. Mimi mwenyewe nilikuwa South Africa, sijapiga picha na Cassper, lakini yeye kapiga nayo. So yeye ni yeye, na hiyo issue haina uhusiano na vitu hivi vingine kabisa. Ni character ya Nikki tu hapo, kumuongelea Nikki kwa nini alifanya hivyo na ilikuwa ina muhimu gani na lazima gani kufanya hivyo.
Oh yes, hakuna noma. Na inaelezwa kwamba Jomba alipata huo mchongo akaukasha kwenda huko SA. Ni kweli na issue ilikuwa nini ni Wakazi?
Hata angekuwa yeye amekataa, angeanza kudisi swala la watu kupiga picha. Unaona, yeye muulizeni Nikki kitu gani kilitokea. Itakuwa sio sahihi. Fuata chanzo cha kwa nini Nikki apenda. Unaona, kama alikuwa anahusika kwenda, yeye alikuwa ni mratibu, yeye ndo awaambie ukweli. Akiwaambia alafu akasema kitu tofauti, basi mimi nitaelezea kilichokuwa kimetokea. Na by the way, alienda akanisema vibaya na akaongelea hayo maswala kwenye media moja ya Dar es Salaam. Mimi nimesema wiki ijayo nitaenda pale pale alipoongea yeye, nitaongea. Alafu baada ya hapo ndo kila mtu mwingine nitamuelezea kilichotokea. Sitaki ya nielezee sehemu tofauti na alipoongea yeye, sababu yeye kamdisi P the MC kwenye wimbo, pia kamjibu na wimbo. Mimi kaenda kaniongelea kwenye interview na mimi nitamuongelea kwenye interview tena pale pale aliponiongelea yeye. Alafu ndo watu wengine wakiniuliza sasa nitasema, lakini ningependa sikio nikiongea iwe once and for all, sitaki tena kujibu maswali hayo. Unaona, kwa sababu kila mtu anaweza akawa anaongea kitu kwa ajili ya kujitetea, lakini ukweli huwa ubadilikaji. Sasa wewe utapima kwamba yeye anachosema yeye Nikki ni kweli au si kweli. Yeye kama anasema alichomoa kwenda au umesikia alichomoa kwenda, mimi hiyo sijui kama alichomoa kwenda, so muulize yeye kwa nini alichomoa.
Hakuna noma, ni maelezo ya Wakazi. Kesho Ijumaa atakuja kumalizana naye na tutamaliza kuhusiana na huu mchongo. Unajua umekuwa mkubwa na umetembea sana. Asante sana kwa kusikiliza Milazo. Mimi naitwa Haja the Credible baby. Na kwa kila mmoja ambaye amepita kwenye ukurasa wangu wa Instagram @HajaTheCredible, asante sana. Na shukrani pia kwa wote ambao wanapita kwenye TBS FM TZ on Instagram, kwa washikaji zangu wale ambao kiukweli wanaenda pale na kutoa support ya kutosha sana. Nenda ka follow na kulike page. Baadhi tu ya comments ambazo washikaji wameniachia ni Sangulo TZ pamoja nimekuona Shamnyoka, SMS yako nilisoma. Anasema wapande za Mwananyamala pale nilipiga story na wewe tayari. Abdul TZA pamoja sana, Mjungu JR44 kwenye Instagram pamoja sana brothers. Asante kwa time yenu na kesho tutakuwepo tena hapa, itakuwa ni Ijumaa, so ni crazy. Don't get it twisted. Kupitia ukurasa wa Twitter wa Meek Mill. Jana sofa ilikuwa ni birthday party yake, ilikuwa ni birthday, so akasema Milano dropped me off a king on my birthday. Ni kwamba mpenzi wake Milano amemzalia mtoto mwingine Meek Mill, na hiyo inakamilisha anakuwa na watoto watatu sasa hivi. Meek Mill anatimiza umri wa miaka 32 na ni CEO wa Dream Chasers. Kama unakumbuka niliwahi kukupa hiyo story kwamba jamaa ameanzisha hiyo kwa ajili ya kusupport rappers kutoka pale nchini Marekani and those stuff. So shout out kwa Meek Mill. Na mwanzoni kabisa mwa mwaka huu, mwaka 2020, ilikuwa Januari kama sijakosea, alikuja na bonge moja la ngoma inaitwa Believe, ambako ndani yuko Mnyamwezi anaitwa Justin Timberlake. Huyu ni mkongwe kwenye muziki duniani. Na hiyo ndo ngoma ambayo mimi nakuacha nayo leo. So shout out to everybody, take care yourself. Haja the Credible DVJ Sadi ametisha kwenye playlist 1, tomorrow's gonna be another one.